Gigy Money new boss in town.
That's not true. New ambassador in town.
Okay, deal pesa.
Yeah, dili pesa, dili utu pia. Na imani. Sababu wasingeniamini nisingekuwa hapa.
Hii deal tuna tafsiri gani? Inaleta tafsiri gani kwenye maisha yako ya harakati za kupambana mpaka kutengeneza brand mpaka kufikia?
Inaweza tafsiri amini ndoto ya mtu, sidharau ndoto ya mtu yoyote, kwa sababu I was dream to be here. I was dream to be big. And here I am. Ni mkubwa zaidi ya watu wengi. Kwani kuna mastaa wangapi? Why me? Kwa nini wameamini mimi? Na wao nimewaamini wao. Kwa hiyo ni uaminifu between mimi na Soft Plus. Yes.
Okay, mara ya kwanza kabisa kupokea hii simu ya hii deal, moshi yani ulikuwaje ulikuwa ulivyofeel na
Sikuwa hata naamini kwanza, kwa sababu nimeshapigiwa na kampuni nyingi, end of the day product zao ni ovyo. Wanaishia juu juu baada ya kutokuwajibu vizuri. Kwa sababu naambia hii mbona kama mchongo unatoka, mbona kama inavujisha. Kwa hiyo ukiwapa comment zako as unatakiwa kuwa ambassador, wanakurudia vibaya. Yaani wanaweza kukuignore, wanaweza kujibu hivyo, lakini tofauti imekuja hapo, tunaelewana. Unajua kabla ya kufanya na watu kazi, chemistry ya akili zenu zilingane.
katika tasnia yako, maisha yako ya tasnia ya muziki, hii ndio ileka ngapi kubwa?
Dili yangu ya kwanza kubwa, lakini nategemea dili nyingi kubwa kutokana na nitakavyoifanya vizuri hii, ndio kampuni nyingine inaweza ikaamini. Unajua hata wao kuniamini ni wamejitoa, sababu sio rahisi kuniamini au sio rahisi kumwamini mtu kama Gigy Money, au ilibidi watu fulani watokee kama MNC kufanya wengine waamini Gigy anaweza kuwa chochote kutokana na watu walivyoniwekea kwenye mindset zao. I'm not the human I can brand something, lakini right now I think there's the people walikuwa wanani put down wataamini mimi ni mtu tofauti. Siko tena walikotaka kuniweka. Hawezi tena kunirudisha nyuma. I'm all the way up right now. So nitatangaza kampuni nyingi, I hope that, kwa sababu hakuna mtu hataki promotion. Na mimi najua kufanya promotion. Na mnaona hii Soft Plus, huu ni mwanzo. Watanichoka. Niko radhi kuvaa pedi kama kofia, ili mradi brand yangu isishuke na watu waelewe. Na you guys mnanijua mimi ni brand ambassador wa Soft Plus na mtajua ni kwa nini. That's it.
Unadhani kwa nini brand nyingi zilikuwa kama zinakukimbia yani mpaka hii ndio imekuja kwa miguu miwili?
Pia hata gharama zangu labda ninavyozitaja, unajua mimi pia najijua nina gharama. Yaani najijua promo yangu sinaga promo ndogo. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti mwaka mzima sio milioni, nitakuignore mimi sasa. So alafu pia product kama nilivyoongea product zao pia mimi mwenyewe nakataaga, kwa sababu ukiwashauri labda mbona ongezeni cotton, mbona haina harufu yoyote inanukia product, mtu anaona kama una, yani unaona kama unamuingilia kwenye biashara kati akakwambia utangaze tu, lakini in a way ambassador inabidi ajue vitu chachu, yani aijue product na nini na nini, hata anapomuelezea mtu kwa sababu ana imani na wewe ifike. Sasa mimi sio kwa sababu tu nataka kuwa ambassador mtu fulani, watu wananiamini na maisha yangu. Inabidi mtu anapokuja kuongea aongee na wewe as ambassador peke yake, anaongea naye kama ndo Soft Plus yenyewe, yani ile pedi au Gigy Money mimi namjua atadanganya, ndio iko hivyo. So kampuni nyingine hata usingenitaka kama hii imenitaka, wengine wakina nani, Soft Plus ndo mikono yote. Na wengine watataka tu, wanaangalia nani aanze, ndo wabongo wako hivyo na yani watu wako hivyo, wanataka fulani aanze kufanya kazi na mtu, wengine watafuata. I hope na nafasi nzuri ya maisha na nitafanya sana kazi.
Leo uko excited sana.
Very excited. I'm happy, not excited, yo.
Okay, by the way, tulikutana Kisarawe na tulitarajia hapa
Yeah, na okay, yeah. Ameniambia kuna uchaguzi nyingi zinatokea kwa ajili ya, unajua tunakaribia kubadilisha everything. So nimeona ni afadhali nikamwacha DC aendelee kutekeleza mahitaji ya nchi. Muda huu hapa kuna watu wazima, kuna TV nyingi zinaweza zikafikisha bado ujumbe. Hata Mheshimiwa Mwingereza pia alibidi afike leo, lakini pia ametuma wawakilishi wake kutoka BASATA, which is not bad.
Marafiki waliokuwepo hapa leo kwenye siku yako muhimu tumeona Official Nai. Na
Johnny J, Official Night, Chidi Malaika, yeah, watu wakubwa wote marafiki zangu, Larry, Arima, wote marafiki zangu.
tukizungumzia Official Nai, kuna wakati mlikuwa mnaonekana kama mko
Sio wakati sahihi, naomba nitafute tofauti hapa Yasini, tutalielezea vizuri kwa sababu binadamu ni up and downs. So kusema kazi tunapatana, kazi tunagombana, no. Ilitokea.